Maringa. Na hatua ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuimarisha ufuasi wake katika eneo la Mlima Kenya kupitia mikutano katika boma lake la Wamunyoro imemvutia mrithi wake Kithure Kindiki, ambaye ameamua kuiga mkondo huo huo wa kujenga himaya yake katika eneo hilo tajiri zaidi la kura za urais. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, wachambuzi wa kisiasa wanasema huenda Gachagua akaibuka bingwa kuelekea eneo la au kuelekeza eneo la Mlima Kenya kufuatia uwezo wake wa kutangamana na wakazi wa eneo hilo tofauti na Kindiki.
Mzozo wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na mrithi wake Kithure Kindiki umeibua hisia mseto kwa Wakenya, haswa kutoka eneo la Mlima Kenya ambalo linaonekana kuwa na wapiga kura wengi. Baada ya mchakato wa kumuondoa Gachagua afisini, wawili hao wamehusika katika vita vya kisiasa vya kudhoofishana kwa kuwachumbia wafuasi wa kila mmoja. Kufuatia mashambulizi katika hafla za umma ikiwemo Limuru na Nyandarua, Gachagua ameamua kufanya mikutano yake kutoka nyumbani kwake Wamunyoro, akiwakaribisha viongozi wa mashinani kabla ya kutoa mwelekeo wake wa kisiasa kama alivyoahidi mwaka jana. Akifuata nyayo zake Gachagua, Kindiki amekuwa akiwakaribisha wajumbe kutoka maeneo ambayo mtangulizi wake ameshughulikia awali katika boma yake ya Karen, Nairobi. Katika juhudi zake za kumwadhibu Rais Ruto, Gachagua amewakaribisha wawakilishi kutoka kaunti zote 11 za Mlima Kenya, wakiwemo wabunge, wawakilishi wadi pamoja na wanaowania viti mbalimbali vya kisiasa.
Gachagua's level of acceptability among the people has gone up. And he seems to be acceptable almost everywhere. So now they have labeled him the second deputy president, wherever he goes. Recognition of that. In part, his popularity grows because it appears that the Ruto government is going out of its way to harass him.
Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Macharia Munene anasema haya yamemsaidia Gachagua kujenga himaya yake mpya katika eneo hilo ambalo wanaongoza kisiasa ikilinganishwa na Kindiki.
When people see what's going on, a lot of sympathy goes to Gachagua because he's come now to symbolize the suffering of the people, the poverty creation effort, which is deliberate. And now with some MPs saying isolate them, that's bringing back what? Memories of the Mau Mau War. So increasingly Gachagua is becoming accepted because he's a symbol of something.
Kwa upande mwingine, Kindiki amekuwa akifanya kazi kwa bidii katika makazi yake ya Karen ili kubadilisha mafanikio ya mpinzani wake, akifahamu fika kuwa Gachagua ana uungwaji mkono mkubwa. Wadadisi wa kisiasa wanasema juhudi za Rais William Ruto za kumhujumu Gachagua zimemjenga vya kutosha kutoa mwelekeo wa kisiasa kwa watu wake ambao wanasemekana kuasi kambi ya Rais Ruto.
So in terms of influence among the people, Gachagua has that influence at present. Kindiki is struggling to see whether he can get some influence with the people. He has influence in the government, that's okay. But with the people, that's a different matter altogether.
Akiwa na mikakati madhubuti ya kumtimua Rais Ruto afisini kufikia mwaka 2027, naibu rais huyo wa zamani amefichua katika mikutano yake kuwa analenga kuanzisha ushirikiano wa kisiasa na viongozi wenye mawazo sawa na yake.
Tunaongea na wengine, tunaongea na wengine na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo.
Wiki jana Kindiki alipokuwa mwenyeji wa wajumbe wa Embu alipuuzilia mbali umaarufu wa Gachagua Mlimani, akisema kwamba utapungua kabla ya mwaka 2027. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.